Tafiti mbalimbali zinaendelea kuthibitisha kwamba mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa yakisababisha kuwepo kwa vipindi vya ukame katika nchi mbalimbali. Mara kwa mara tunaendelea kushuhudia ongezeko la joto kwa kiwango cha kuvunja rekodi zilizowekwa katika miaka ya nyuma. Nimekuwa nikifuatilia kwa karibu changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama inayoendelea kuyakumba mataifa yaliyoendelea barani Ulaya na Amerika hivi sasa kutokana na kukosekana kwa mvua kwa kipindi kirefu pamoja na athari nyingine za kimazingira. Serikali itaendelea kuimarisha sekta ya maji kwa kutekeleza miradi mikubwa katika sekta hii kama ilivyopangwa na kuelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, ahadi nilizozitoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu, pamoja na mipango mbalimbali ya maendeleo iliyopangwa na jumuiya za kikanda na kimataifa. Imani yangu ni kwamba miradi mikubwa ya maji tunayoitekeleza hivi sasa kupitia fedha za mkopo wa ahueni ya Uviko kutoka Shirika la Fedha Duniani ya IMF itakuwa na mchango mkubwa katika kuondoa changamoto zilizopo za upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba. Kwa pamoja tuendelee kuvilinda vyanzo vya maji tulivyonavyo kwa kujiepusha na shughuli za ujenzi na kuanzisha makazi katika maeneo yenye vyanzo hivyo. Tuendelee kuimarisha mazingira yetu kwa kupanda miti ambayo ni muhimu, ina umuhimu mkubwa katika upatikanaji wa mvua. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, namalizia.
Baada ya miezi 6, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi kubwa inayochukuliwa ya ndugu zetu wazawa kusimamia miradi hile, basi ndugu zanguni, tunaenda kutimiza ile kiu alionayo rais wetu, lakini vile vile walionayo wananchi wa Zanzibar.
Kongamano hili litatoa fursa na wito maalum kwa wataalamu na watafiti wa sekta ya maji kufanya mawasiliano ya tafiti zao, yani abstracts, ambazo Mheshimiwa Rais, jumla ya abstract 57 za tafiti mbalimbali zimepangwa kuwasilishwa katika kongamano hili. Kupitia mapendekezo ya mawasilisho hayo yatasaidia kutatua changamoto mbalimbali zilizopo katika sekta ya maji hapa Zanzibar. Miongoni
Recognize the importance of this sector for the improvement of human well-being, the government of Zanzibar has set up the priorities in the water sector. However, Zanzibar government has always given higher priority in its all development plans.